Tanga kuweza kufikisha mafuta kwenye soko lile la kimataifa la mafuta. Na katika kufanikisha hilo basi itahusisha ujenzi wa bomba lenye urefu wa kilomita 1443 ambalo litakuwa ni bomba pamoja na miundombinu yake. Na wakati huu wa ujenzi tunatarajia kuwa na manufaa mbalimbali ya mradi huu ambayo yatanufaisha serikali, lakini wananchi, lakini pia wananchi wa nchi zote mbili, Uganda na Tanzania. Na kwa upande wa huku kwetu ni mradi muhimu, ni mradi wa kimkakati kama ilivyo miradi mingine, kwa sababu tunaamini mradi huu kwanza utaboresha mahusiano na hizi nchi ambazo ni washirika, hususani utaboresha mahusiano na nchi ya jirani ya Uganda, sababu sasa hii rasilimali itakuwa inapita kwenye ardhi ya Tanzania. Lakini vile vile tumeona kampuni ya Total inatoka Ufaransa, kwa hiyo itaboresha pia mahusiano na nchi ya Ufaransa, lakini na China. Kwa hiyo tunategemea kwenye upande wa diplomasia itaimarisha mahusiano, lakini vile vile tunategemea serikali itapata mapato mbalimbali ikiwemo ya kodi, lakini mgao pia, kwa sababu hiyo ni kampuni imeanzishwa, kwa hiyo ile dividend TPDC itapokea pia mgao, lakini kuna pango la ardhi, sababu tunategemea kuwapangisha ardhi ambayo itamilikiwa na TPDC pamoja na mamlaka ya usimamizi wa bandari.
Naam, ni TPDC wakizungumzia manufaa ya mradi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda hadi hapa Tanzania. Tupo na TPDC na hii ni Julai ya TPDC. Tunasema TPDC tunawezesha. Hiyo ni kampeni ya mwezi. Tupate fursa sasa kupitia maoni. Anwar Mkama, una maoni hapo?
Naam, nipitie YouTube kwa haraka haraka hapa, naona muda unakimbia. Nikiangalia YouTube namuona Adolf Adrian, serikali anasema anaamini hawajawahi kushindwa, wapewe ushirikiano na wananchi bila uoga, ubakaji, ujambazi vitaisha vikiingizwa katika mikono ya polisi. Bila shaka anazungumzia matukio ya ubakaji. Lakini pia Abdalla Athumani Makongoro Musoma yuko mbashara na TBC, anasema anakipenda sana Kiswahili sana kwa kuwa ni lugha ya kuvutia, mfano ndugu chungu jirani mkungu. Mohamed Rashidi Mlangida Puma Ikungi anasema tupata vizuri. Hassan Mlacha, Hassan Abdalla Mlacha wa Kaloleni Moshi Tanzania, yeye anasema wabakaji ni watu ambao hawafai, wakamatwe na polisi. Endu za Gaza anawatakia siku njema na furaha tele katika kusherehekea sikukuu hii ya Kiswahili duniani. Na nikienda kwa Saleh Hassani anasema yupo Mafinga Iringa, tukiamini Kiswahili na tukitumie kujifunza ili tupate wataalamu wa ukweli. Kulwa Jilala, nimepata ujumbe wako Kulwa, yeye anasema yupo Sikonge Tabora. Kwa kweli Kiswahili ni kitamu sana, makabila mengi wanatamani sana kuijua lugha ya taifa. Na Jafari Kopo Moshi Kilimanjaro, Kiswahili ni lugha yetu, tunapaswa kujivunia na kuitangaza. Nimalizie na Baruk Al-Ghafri, leo ni siku ya Kiswahili. Hili neno tukika ama tokea au tangia, mfano harudi tangia juzi au hajarudi tokea juzi, kipi sahihi? Anaomba ufafanuzi.
Tangu.
Ni tangia ama tokea?
Tangu.
Eliza hajarudi tangia juzi ama Eliza hajarudi tokea
Tangu.
Tangu. Ni tangu juzi.
tangu juzi. Basi bwana Mbaruk Al-Ghafri, mshititi wetu, nadhani ujumbe umeupata ni tangu
Tangu
Tangu, hakuna tangia.
tangia. Basi sawa sawa.
Au tokea. Na mtazamaji, sisi tunahitimisha hivyo. Naona watu wa meza ya michezo kina Tin Mgoa wako hapa. Karibuni sana.
Shukrani sana.
Karibuni sana. Sijui na
Team
Tin Mgoa
nyie ni
go.
mwenyewe.
washititi.
Hajarudi toka zama za zamani.
Na nyie ni washititi
Tin Mgoa bwana.
Washititi.
au juu mshititi
Mchango wa lugha ya Kiswahili
Mashititi
ni nani?
kwenye mpira au michezo.
tuna mchango mkubwa sana. Kwa mfano ukinisikiza mimi na brother Anwari hapa dakika 90 zote hatuna neno la Kiingereza hata moja.
Tukikusikiza wewe na nani? Umesema wewe na brother?
Anwari.
Asante sana.
Wanasema
Au nyie hamchukui kama brother?
Yaani kama unasema brother Kiingereza mzee, kwani usingesema kaka Anuari hapa?
brother, Mkole wa nyani.
Kaka Anwari.
Kila laheri.
Asante sana. Karibu sasa mtazamaji, meza ya michezo. Mengi sana kimichezo tunayo kwa ajili yako, na tutaangazia kuhusiana na mchezo wa playoff jana. Umekamilika. Mtibwa amefanikiwa kusalia kwenye Premier League, wanasema ndo wazee wa kuzicheza hizi michezo Ya mtoano, lakini pia tutaangazia kuhusiana na tetesi mbalimbali za usajili. Kwa upande wa Azam Football Club wenyewe wanaendelea kuweka wazi kila ambacho kinaendelea, wakiwa wamemtangaza Chilambo Nathaniel kutoka katika timu ya Ruvu Shooting ya kule Mabatini Pwani. Kwa upande wa Azam Football Club pia nao wameendelea kufanya hivyo. Kwa upande wa Dodoma Football Club nao Collins Opare kutokea Biashara ambao wameshuka daraja na wenyewe jana wamemtangaza kwamba watamtumia kwa msimu unaofuata wa Premier League. Ni mengi sana katika uga huu wa kimichezo. Karibu sana. Mimi ni Fradi Astingi Mugoa, mwenzangu hapa God Listen anaingia moja kwa moja naye kuungana nami, bila kusahau tutakuwa na kaka mkuu. Leo ni siku ya Kiswahili. Kaka mkuu Anuari Mkama.
Kitambo sana. Da.
Tungetumia Kiingereza ungesema big brother.
Big brother.
Lakini sababu leo ni siku ya Kiswahili, kaka mkuu.
Kaka mkuu.
Kaka mkuu Anuari, toka Premier ikamilika hatujakutana tena.
Kabisa tunapishana huko Kagera, mimi niko huku, mimi niko huku na mwalimu wangu hapa. Mwalimu, unajua ni mwalimu mwalimu
Go listen.
Mwalimu wa mathematics.
wa mathematics, mwalimu wa hesabu. Ulikuwa ufahamu?
Somo langu pendwa.
Listen hajakwambia bwana. Kwa hiyo muda mrefu sana hatujakutana, tunawasiliana tu katika Instagram na WhatsApp.
Yeah. Kiukweli nilimkosa kwa muda mrefu.
Yes.
Kiswahili sanifu.
Sio ulimisi.
Nilikosa ile nilimkosa kwa ule ushirikiano wetu.
Tunakwenda kwenye sports na unajua sports ina lugha nyingi sana za Kiingereza.
Unajua
Tutatafutana hapo.
partnership yangu na Anuari ni kama Cesc Fabregas na Van Persie.
Partner, unaona sasa partnership tayari imetoka kwa Kiswahili tayari. Takuwa na Chigo pia katika kuchagiza moja na mbili. Mtazamaji, tuanze na mchezo wa jana wa playoff.
Naam.
Mtibwa wanaonyesha kwamba wenyewe michezo ya mtoano wanaiweza licha ya kupoteza mchezo wa jana dhidi ya Tanzania Prisons 1-0, bao la Mdathiri Said, lakini bado imekuwa aggregate 3-2 na imewafanya Prisons waendelee kuendelea kwenye safari ya matumaini kumsubiri JKT Tanzania yule wa championship. Michezo ambayo itapigwa pia home and away, lakini Prisons jana ameshindwa kuchomoa zile bao 3-1 ambazo aliziruhusu katika dimba la nyumbani kwao Sokoine jijini Mbeya. Tukianzia kwako Goal Listen.
Kwa mara ya pili mfululizo Mtibwa anafaulu katika mchakato mzima wa mtoano kwa maana playoff. Msimu uliopita alikuwa na mchakato wa aina hii dhidi ya Transit Camp, japokuwa format imebadilika.
Naam.
Ule muundo wa msimu uliopita ilikuwa timu za ligi kuu zinacheza na za daraja la kwanza kwa maana championship moja kwa moja, shughuli inaisha. Lakini alishinda bao 4 na Transit Camp hapa Uhuru, akaenda pale Jamhuri akafungwa bao 1-0. Na ni alikuwa na advantage, akafuzu kwa aggregate kwa maana ya jumla bao 4-1.
Lakini alikuwa na advantage hapa ya Uhuru ya.
Msimu huu imekuwa ni story ile ile. Anakwenda Sokoine anapata bao 3-1. Shukrani sana kwa mabao ya Jafari Kibaya ambao alifunga mawili na Salum Canon, wakati kwa Prison alifunga Marco Mwilu.
Naam.
Lakini anarudi nyumbani anapoteza tena. Jana kuna jamaa alikuwa nimekaa naye maeneo fulani ya Mwenge, akaniuliza, bwana, huu mchezo unautazamaje? Nafikiri alikuwa anataka kufanya hesabu zake mbili tatu zile za mtaani.
Haikuwa baya lakini
Nikamwambia, bwana, sio mechi ya kumpa Mtibwa, ni mechi ambayo unaweza ukaenda hata kwa sare, kwa sababu Mtibwa amekuwa akifanya vizuri ugenini katika hii michezo ya mtoano, nyumbani anakuwa kidogo kama amelegeza.
Anaharibu.
Na jana tulizungumza na Alfred Kavishe hapa kwenye kipindi cha meza, nikasema kwa mabao aliyopata Mtibwa, Prison alikuwa na mlima mrefu wa kupanda, alihitaji kushinda bao 3-0. Lakini mchezaji wa zamani wa Coastal Mudathiri Saidi anakwenda kuscore bao 1 pale katika uwanja wa Manungu.
kwa dakika ya 50 na huko.
Dakika 50 na Mtibwa ana simenti vizuri katika eneo la defense, 3-2 aggregate. Kwa mara nyingine Mtibwa anasema. Kwa hiyo ni mara ya tatu. Kuna ule msimu alihitaji kumfunga Ruvu Shooting akabaki.
Naam.
Msimu uliopita dhidi ya Transit Camp, msimu huu dhidi ya Prisons. Mgonjwa asizoee ICU.
Ila
Yaani Mtibwa ni mgonjwa ambao anataka kuizoea ICU. Anakwenda anatoka, anakwenda anatoka.
ambacho sio kitu kizuri.
Sio kitu kizuri.
Kuna jambo ambalo lilikuwa linanisumbua Anuari wakati ule mchezo unakwenda kuchezwa jana, nikafikiria nikasema, unajua Mtibwa hajawa na defensive nzuri sana. Hajawa na nidhamu nzuri ya kukaba hata kulinda ushindi. Mchezo nakumbuka wa 29 kati ya ile 30 ya msimu uliopita huu tulimalizika NBC Premier League.
Naam.
Alikuwa anaongoza bao 2-0 dhidi ya Namungo pale Manungu.
Na Mungu yeah.
Naam.
Wakatoka nyuma akina Kichue wakachukua mpaka mpira ikawa 4-2.
Sure.
Lakini pia kuna mchezo ambao nilishuhudia Uhuru katika raundi ya 20 na dhidi ya KMC. Alikuwa anaongoza yeye Mtibwa bao 2, lakini KMC ametoka nyuma amechomoa. Kwa hiyo hata hilo lilikuwa linanipa wasiwasi Kwamba labda inaweza ikatokea pia.
Naam. Ni kweli safu ya ulinzi ya Mtibwa kidogo imekuwa ikiwa ina shida. Abdi Banda alikuwepo kuna wakati pale ambaye sasa hivi amesaini Afrika Kusini.
Dickson Job
Dickson Job alikuwepo pale ameondoka. Lakini sasa hivi naona kina Ame bado, lakini na Dickson Daudi bado
Sawa, ngoja niangalie kikombe chai.
pamoja na Oscar Masai.
na Oscar Masai bado wameshindwa kuweza kuweka ulinzi mahiri pale katika safu.
Endelea.
Lakini Mtibwa si tu hapo. Mtibwa kusema timu nzima haijakaa vizuri, na si tu ndani ya uwanja mpaka hata nje ya uwanja.
Yeah.
Kwa maana hiyo sasa Mtibwa wamesalia katika ligi kuu. Kama ulivyosema, dalili za mvua ni dalili ya mvua ni mawingu.
Ni mawingu ya.
Hii inaashiria kwamba Mtibwa inapoenda isipoangalia itakwenda kuzama kabisa. Na mifano ipo hai, kuna timu kubwa zilikuwepo katika ligi kuu zimepotea, na pengine kwa mfano Tukuyu ilienda ilienda ilienda, Tukuyu imepotea.
Yes, yeah. Ikapotea. Yes.
Na hao ni mnazungumza ni mabingwa wa ambao washakuwa ligi wakati ligi daraja la kwanza.
Yes.
Yes.
Kwa hiyo ukiangalia Mtibwa, nimeona Tobias akijisifu kwamba tumebaki, lakini imebaki katika mazingira gani?
Yeah.
Mtibwa sasa hivi haivutii kwa wachezaji wazuri wa ligi kuu kwenda kuichezea Mtibwa, kwa sababu anajua mimi naenda pale kuhatarisha maisha yangu.
Yeah. Kabisa kwenda. Yeah, sure.
Fikiria sasa hivi kwa mfano Deo Kanda, ina maana kama Mtibwa angepoteza angeshuka, ina maana mtu kama Deo Kanda unampoteza, unawapoteza kina wachezaji mahiri ambao wapo kwa kina Kibaya, kwa kina Ndemla, ambaye Ndemla tayari nasikia ameshaondoka ameenda Singida Big Stars.
Yeah. Yeah. Kina Ndemla. Yes. Yes. Big Stars. Yes.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba Mtibwa yote, si tu safu ya ulinzi, Mtibwa yote ina changamoto, na si tu ndani ya uwanja mpaka nje ya uwanja.
Na bahati nzuri Anuari, Saidi Kawemba aliyekuwaga mtendaji mkuu wa Azam FC kwa sasa yuko Mtibwa.
Naam.
Yes.
Nafikiri anapaswa kufanya kuvuruga na kupanga upya, afanye reshuffle kwa sababu hata ile project, ule mradi wa Mtibwa wa muda mrefu wa kutumia watoto wanaozaliwa Morogoro, watoto wanaokuwa kwenye zile Moro Kids, baadaye wanaingia kwenye academy za Mtibwa, wanapanda katika youth programs. Nafikiria kuna nyakati ilikuwa inatengeneza identity, inatengeneza utambulisho wa timu na unaiona inavyopambana, lakini kwa sasa wameanza kuingia pia kwenye biashara ya kuuza na kununua, lakini replacement the way wanavyokuja kufidia magepi ya wale wanaoondoka, kina Dickson Job hawa, kina Shomari Kibwana. Utatazama wachezaji wengi wameondoka Mtibwa wakiwa katika ubora wa hali ya juu, kina Mzamiru Yassin, kina Juma Abduli, lakini mpaka leo Mtibwa unaiona inasuasua kupata watu sahihi wa kwenda kufidia yale magepi, na hicho ndicho kinachoikosti Mtibwa, tofauti na wenzao brothers wenzao katika makampuni ya sukari, kwa maana Kagera Sugar, at least wao kama hawatakuwa na players bora basi wanapata kocha bora kama alivyokuwa Francis Baraza, wamemaliza top 7.
Naam. Naam.
Sawa, Chigo, sasa safari ya Prisons wanaendelea, wanamfuata JKT Tanzania. Mechi ya kwanza itakuwa ni hapa Dar es Salaam. Kuna dimba liko maeneo ya Mbweni pale
Naam, Mbweni.
Isamuyo
Isamuyo, wataanzia pale
Samuel.
wanasema hatoki mtu hapa.
Atoki mtu pale.
Jumamosi, alafu wiki inayokuja watasafiri kwenda Mbeya na JKT itabidi asafiri sasa kutoka Dar es Salaam kwenda kufuata Tanzania Prisons kama ilivyo home and away. Safari ya Prisons unaiona vipi? Naweza akarudi tena?
Safari ya Prison anapaswa kwanza kujipanga zaidi, kutokana hata ukiangalia JKT Tanzania kwamba bado wako imara zaidi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wameongezwa, na hata katika michuano Championship umeona kwamba jinsi gani jinsi wanavyodominate mchezo. Lakini ukiangalia Tanzania Prison bado wana kazi kubwa ya kufanya, kwa sababu wanafanya sana makosa mengi, hata ushambuliaji wao kwamba ni bado hawako vizuri sana. Mwalimu ana kazi kubwa, wanapaswa sasa wakae katika viwanja vya mazoezi wayafanyie yale makosa yote, ili kwa minajili wajizatiti kwa ajili ya kurudi katika ligi kuu.
Na Chigo hapo amegusa kitu cha msingi. Prisons haifungi mabao, yaani ina ukame mkubwa wa mabao, yaani
Lakini pia haiwezi kulinda.
of course ambao ndio misimu iliyopita walikuwa wanajivunia wanafunga mabao machache.
Haiwezi pia kulinda. Na wanajua kulinda.
Wanatulia,
Kama ule msimu walikwenda mechi karibia 8 bila kufungwa, Yanga akaenda kuivunja ile rekodi pale uwanja wa Samora, Iringa.
Yeah. Naam.
Prisons walienda kufungwa na Yanga pale baada ya uwanja wa Mbeya kuwa umeharibika.
Yes.
Nafikiri kipindi kile kocha alikuwa Adolf Richard Mohamed.
Naam.
Nafikiri Prison walikuwa wanajivunia wana uwezo wa kusimenti ukuta, hata kama hawafungi basi wanaweza kuvuna pointi moja. Lakini ulichokisema sasa hivi Chigo pamoja na Ting ni kwamba msimu huu hawafungi mabao na vile vile ukuta wao umekuwa laini, sio strong kama tulivyozoea.
Lakini Tindi na Golisi pamoja na Chigo, kitu kifupi tu ambacho nataka niseme, Prison ni timu ambayo imeathiriwa na wachezaji wengi kuwa na umri mkubwa.
Yeah. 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 Yeah.
Alfadhili, Sabianka kidogo angalau, lakini Benjamin Kiasukile ni
Sure. Yeah. Benjamin Edward Asukile.
Mangula.
sasa kwa hiyo ina maana sasa ile ni tuseme reshuffle ama kubadilisha wachezaji ndio ambayo inaiathiri Prisons hivi sasa.
Yeah. Sure kabisa.
Chona unamwangalia.
Lakini hawa tunawazungumzia, unajua ligi ya Tanzania inashtua sana. Hawa tunawazungumzia kwamba ni wazee. Ndio hawa ambao Singida Big Stars inawachukua sasa.
Sasa kinachotokea Singida usipoangalia ndio kile kile kilichoikuta Singida wenzao.
Yeah, ile iliyopita.
Kile ile ulikuta Singida wenzao. Unaweza kukusanya wote wanaoita nyota lakini baadaye wakavurugana.
Yeah.
Sawa, tuweke kando hiyo, ni kwamba Abdi Banda amerejea tena Afrika Kusini na jana umemtambulisha. Of course tumeona kwenye vyanzo mbalimbali vya soka kutoka Afrika Kusini vikimtangaza Abdi Banda kurejea huko na anakwenda katika timu ya Chippa United ambayo inashiriki ligi kuu huko Afrika Kusini. Safari yake Abdi Banda inaweza matumaini tena.
Ya, nafikiri safari ya kwenda Baroka FC huenda ilienda kutengeneza network, mtandao mzuri, kwa sababu wakati mwingine unahitaji kujaribu kuingia kwenye mpaka ili kutengeneza mtandao. Yaani inapokuja mimi TBC hapa natengeneza kufahamiana na Anuari, Chigo, Ting, Chris na kadhalika. Kwa hiyo kuna wakati unahitaji kufahamu kwanza mazingira ya ligi husika. Kwa mfano Abdi Banda wakati anacheza Baroka alikuwa ni regular starter, anacheza mechi baada ya mechi.
Naam.
Hiyo story
Akarejea ikawa inaonekana kama vile amepoteza dira, lakini huenda management yake.
Aha.
Mimi ninachokiangaliaga mara nyingi kwa hawa wachezaji ambao wanacheza professional football hasa hasa ni watu wanaomsimamia.
Naam.
Kama kuna mtu anayemsimamia yuko smart, hichi kinachotokea kwa Abdi Banda kurudi tena ligi ya Afrika Kusini ni ligi ambayo ina ushindani mkubwa, ni ligi yenye fedha na yenye uwezo wa kumtunza zaidi mchezaji. Kwa hiyo
Sawa sawa, good listen. Unaiona picha yako kwenye screen yako, hiyo ni Clara Luvanga ambaye ametangazwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwamba anakwenda kuwania tuzo ya mchezaji bora na amefunga goli 10 katika michuano ya kuwania kufuzu kombe la dunia. Sasa hivi nadhani ni historia sasa inaandikwa na Afrika Mashariki.
Naam.
Sidhani kama tumewahi kutoa mchezaji ambaye amewahi kutajwa na shirikisho la soka barani Afrika. Chigo.
Afrika Mashariki nafikiri Samatta.
Kwa upande wa
Kwa wanawake.
wanawake hapana. Clara nadhani atakuwa ni wa kwanza, na nimeangalia yale majina mengine ni wachezaji mahiri, lakini pia nilikuwa nafuatilia ule mtandao wa CAF.
Yeah.
Hata kuna watu wengine wa nje wanasema Clara anafaa, Clara anafaa kwa jinsi kiwango chake Clara kilivyo. Kwa hiyo Clara anaweza kacheza kama outside right ama ndio mambo yetu ya lugha za mpira sasa. Anaweza kacheza kama winga wa pembeni wa kulia ama winga wa kushoto ama hata inside 10 ama wakati pale mshambuliaji.
Winga wa pembeni ya kulia au kushoto. Yeah, namba 10 pale.
Kwa hiyo ana uwezo, ananyumbulika, na kusema kweli ni hazina kubwa sana, lazima tuwasifu sana ambao wanamlea.
Yeah. Sana.
Kwa upande wa Yanga Princess
Young Africa,
Yes.
wanafanya kazi nzuri sana, lakini pia hata timu ya taifa hapa namzungumzia mchawi mweusi Bakari Shime, wanafanya kazi
yeah, Bakari Shime.
Bakari Shime.
nzuri sana kuweza kuwanoa vijana. Kusema kweli ni tunaamini atakuja kufika mbali sana Clara.
Tuhamie kwenye tuzo za shirikisho la soka Tanzania TFF, wanasema leo ndo leo, sema kesho ni muongo. Kesho tutakuwa tunajua nani ambaye atakuwa ameibuka. Kwenye tuzo nyingi zinajulikana. Kwa mfano mshindi wa pili ligi kuu, mshindi wa tatu inajulikana, lakini kuna tuzo ambazo zinahitaji tukae tuzisubiri.
Watu waumize kichwa.
Watu waumize kichwa.
Watu waumize kichwa.
Kipengele gani ambacho unatamani pia kiguswe zaidi, tukianza na Goal Listen?
I say, nafikiri wameainisha vipengele vingi sana, lakini kuna vipengele ambao unaviona kabisa ni obvious kama vile vishapata wahusika, kwa sababu timu inayotoa ubingwa mara nyingi huwa inakuwa ina chance kubwa sana
Tayari mtu.
Tena nimebeba kila kitu.
ya kutoa tuzo nyingi nyingi binafsi. Kwa mfano kama kocha bora, si mfungaji, mchezaji bora.
Kuna kipengele cha mchezaji bora wa FA, Azam Sports Federation Cup. Yuko Sop, yuko Mayele na Fei.
Yeah, ni kweli.
Hebu niambie Chigo hapo. Chigo gusa hapo.
Mimi kwangu mimi binafsi nitaweza kumpa Bwana Feitoto kwa sababu amefanya kazi kubwa sana katika pale klabu ya Yanga, ameiwezesha timu yake kufika mpaka fainali na mpaka kuchukua kombe. Binafsi hata ukimzungumzia Sopu naye kafanya kazi kubwa sana, lakini binafsi unaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja na aina ya timu ambayo jinsi ilivyokuwa imedominate michezo mingi mpaka kuja kuchukua ubingwa unbeaten.
Sopu na sawa sawa, Chigo amezungumza vizuri sana. Mimi natofautiana na Chigo, naenda mimi kwa Sopu.
Yeah.
Sopu ni mfungaji bora wa Azam Confederation. Ukija katika ligi kuu, mfungaji bora hayupo katika mchezaji bora wa ligi, si ndio?
Yeah.
Hayupo, namzungumzia Mpole.
Hayupo, yeah. Mpole. Yeah.
Hayupo Mpole. Sasa unajiuliza, kwa mfano mimi mchezaji bora ukiniambia wa ligi, mimi binafsi Mpole lazima angekuwepo katika ushindani, lazima angekuwepo
Yeah, kabisa. Yeah.
Kwa mchezaji bora
kwa sababu mchezaji bora wa michuano ya ligi
Kwa
ya ligi kuu
kuu
ligi kuu, yes.
NBC ambaye yuko yani Kibangala,
NBC, Bangala yuko
Mayele.
Mayele pamoja na Inonga.
Mayele na Inonga.
Yeah.
Mimi pale lazima ningemweka nani, hata kama tungekuwa watu wanne tunachagua, alikotakiwa Mpole awepo.
Yeah. Yeah.
Mpole anaibeba Geita ambayo
Yeah.
Takiwa kukosa.
si timu ya muda mrefu katika ligi, anaibeba mabegani mwake, anaipeleka mpaka katika nafasi ya 4.
Ndio ina msimu mmoja. Michuano ya kimataifa.
Utamweka vipi kando? Na wakati huko Azam Confederation umeweka pia mfungaji bora katika.
Yeah.
Kwa hiyo kidogo kuna hali fulani, lakini wenyewe ndo wataalamu walikaa, ila mimi binafsi nikiangalia mchezaji bora pia katika zile sifa ambazo zipo, namuona Mpole anatakiwa awepo katika ushindani.
Yeah.
Kuna Vipengele vingi sana, najua wadau mbalimbali wanatamani kujua. Kwa upande wa golikipa bora yupo golikipa wa Young Africa Djigui Diarra, yuko pia Aishi Salmanula pamoja na Komina Bakari wa Geita Gold.
Yeah, na hapo ndipo ambapo tunasema Mr. Ting kwamba kuna vipengele ambavyo viko wazi. Mfano kama Djigui Diarra amepata clean sheet. Hajaruhusu wavu wake kuguswa mara 15 kwenye msimu huu. Probably ana stand katika nafasi nzuri zaidi kuliko kina Manula, kwa sababu unajua ili ushinde ubingwa wanasema washambuliaji watakushindia michezo kwa idadi ya mabao yao, lakini ukuta utakushindia mataji kwa namna ambavyo watatunza mabao yanayofungwa na washambuliaji. Sasa ukuta unaanzia kwenye viungo wakabaji, madefenders wakati wa pembeni mpaka kwa golikipa. Unapokuwa na golikipa kiongozi, hichi mara nyingi imekuwa kikikosi sana timu zetu. Unakuta una defenders walinzi wazuri wakati na pembeni, alafu una golikipa ambaye hana mandate, hana mamlaka. Unajua unapokosa golikipa mwenye mamlaka, ndio maana tunaona Namungo kila siku yule bwana Nahimana anasogea umri Jonathan, lakini kila game utakuta akiwa fit lazima aanze.
Naam. Anacheza.
Why? Ni kwa sababu ana mamlaka kwenye ile sanduku la yadi 18. Kwa hiyo kwenye ule mstatili unamhitaji mwanaume mmoja ambaye ana kauli moja, either ya mdomoni ama demonstration kwa vitendo. Sasa Djigui Diarra unaweza kuta mdomoni hayuko vizuri sana kuzungumza sana, lakini vitendo vyake vinaiarrange timu. Angalia mfumo wa Yanga wanavyoanza kucheza. Yanga msimu huu anafanya build up kuanzia chini, wanaandaa mashambulizi kuanzia chini, na kila shambulizi wanalozianzia kuanzia chini, maana yake Djigui Diarra anahusika.
Amehusika.
Kwa hiyo pamoja na kulinda lango lake, kukosa kufungwa mara 15, lakini yeye pia alikuwa anaanikiza timu kuanzisha mashambulizi kuanzia chini. Kwa hiyo kwa Djigui Diarra hakuna mjadala, ni golikipa ambaye unaona hata timu ya taifa ya Mali anacheza ligi ya ukanda wa Afrika Mashariki, lakini timu ya taifa ya Mali Eagles wakiitwa lazima Djigui Diarra aitwe kwa sababu ile
Yeah.
Japo anakaa benchi.
brain.
Ya uwezo wake.
Of course hata anakaa benchi, lakini ana brain ya kuweza kutengeneza ule uongozi katika ile eneo lake, na ndio maana unaona wakina Bangala, Mwamnyeto, Jobu, akina Kibwana, kuna wakati wako comfortable kuchezea mpira, kuna wakati wako comfortable kufanya maamuzi, kwa sababu anaangalia mtu tunayemwacha nyuma ana mamlaka kiasi gani kwenye lile eneo. Kwa hiyo kwa Diarra is obvious, mimi sina doubt yoyote.
Kuna kipengele kimoja Anuari pamoja na Chigo na Golisen cha kiungo bora.
Yeah. Yeah.
Yuko Feitoto Young Africa, yuko Yannick Bangala wa Young Africa, yuko
Salum Abubakar.
Salma Bakari.
Yeah.
Yanga Afrika wote.
Wote Young Africa. Chigo nakupa nafasi hapo. Sababu hakuna cha kupoteza, wote wanatokea klabu moja.
Wote wanatoka klabu moja, lakini mimi binafsi kwamba bado nitabaki na Feitoto kutokana na falsafa na mpira na jinsi alivyo, jinsi anavyoonyesha kiwango chake binafsi, kwangu mimi nampa Feitoto.
Yote Yanga. Mimi nadhani tuache pia namna kuangalia tu watu watatu, wasi tu watu watatu. Nadhani kamati iende mbali zaidi, waweke hata watu wanne, watu watano.
Yeah.
Kuna watu wamefanya mambo. Kwa mfano ukiangalia Police Tanzania, Tarik Simba,
Sure.
Mchezaji zamani wa Biashara United.
mmoja kati ya holding midfielder bora kabisa nimewahi kumuona.
Yeah.
Na mimi nilimkuwa namuona kama mzuri, lakini kuna siku nimekaa na mtaalamu wa mpira mmoja anafanya uchambuzi kupitia TBC Taifa.
Yeah.
Jambo la kwanza akamwangalia, bwana muangalie Tarik Simba.
Sure.
Na hata mechi ya mwisho nipo Kaitaba, kocha Baraza ameondoka timu yake Kagera Sugar, mtu wa kwanza baada ya kusalimiana na wenzake kupongezana ile baada ya kupata suluhu akamfuata Tarik Simba. Na nikasema hii ni picha, na inawezekana Baraza anamuomba Tarik Simba aje kwenye timu yake Kagera Sugar.
Yeah.
Sababu anamjua wakati kipindi yuko
Ya Kagera Sugar.
Anamjua uwezo wake.
Biashara.
Wakiwa biashara.
Kwa tusiangalie tu bingwa bingwa, kuna watu wapo viungo wazuri.
Kwa mfano Geita kama Kelvin Nashon amewasha sana msimu huu.
Kevin Nashon naye. Midfield pale.
Yaani wamekimbia sana. Of course Kelvin Nashon, Yusuf Kagoma. Nafikiri ni watu ambao walikuwa simenti kweli kweli kwenye timu ya Minziro mpaka hapa ilipofika. Yaani walifanya kazi kubwa.
Lakini hawapo kwenye
Hapo.
Lakini mwisho wa siku short list ni short
orodha ya tuzo.
Hapo.
list tu ya.
Tuachane.
Ile unajua kama hata kama hawatokuwa, lakini kuwaweka tu ni CV kwao.
Yeah.
Kwa hiyo tuangalie, lakini pia
Hata
Imeongezea pia moyo, yes, wa kuendelea kupambana.
hivi unamwachaje pia daktari unamwachaje?
Khalidi.
Aucho.
Khalid Aucho unamwachaje? Kwa hiyo ndio mambo hayo. Sasa tuendelee tu.
Ila kwa mimi kwenye kiungo binafsi mimi ningeenda na Yannick. Yannick mimi amefanya kazi kubwa kwa sababu ameleta utulivu sana alafu kwenye maeneo yote mawili, kwenye eneo la beki wa kati na kwenye eneo la kiungo wa chini wale pivot. Nafikiri Yannick Bangala kuna kitu amekuja kukifundisha. Yaani Yannick Bangala akiwa uwanjani haishi tu kuwa mchezaji. Kuna wakati anageuka kama kocha mchezaji ndani ya uwanja. Kuna kitu amekileta cha utulivu sana kwa Yanga.
Sawa, tuweke kando taarifa hizo za kuhusiana na tuzo za TFF. Of course tutakuwa live kupitia TBC, vipindi mbalimbali vya TBC vitatokea kule, vya redio na vingine vya TV hapa hapa Dar es Salaam.
Naam.
Kesho tutajua nani ambaye atakuwa mshindi kwenye vipengele ambavyo bado havijawa wazi. Tuame taarifa hiyo sasa. Taarifa nyingine ambayo naileta kwako ni kuhusiana na sajili. Sajili zinaendelea kwenye vilabu mbalimbali vya Tanzania.
Azam Football Club jana wamemtambulisha Nathaniel Chilambo wa Ruvu Shooting, miaka 19. Jamaa huyu anaweza kucheza miguu yote, maana yake fullback 2, fullback 3 pia anaweza.
Naam.
Azam Football Club katika sajili za hapa nyumbani, huyu anakuwa watatu, si ndio?
Kwa nyumbani ni watatu.
Mkandala yupo
Baada ya Mkandala, baada ya Sopu.
Na
na huyu ni watatu. Wanacheza vipi na umri hapo? Tukianzia hapo.
Nafikiri Azam FC binafsi wamefanya usajili mzuri, especially kwa kuangalia factor ya umri, kwa sababu Sopu pamoja na Nathan Chilambo, mimi ni mshabiki mkubwa sana wa Nathaniel Chilambo. Yaani kwa msimu huu baada ya Juma Shaban, binafsi huwa amenimpress sana. Mechi za Ruvu Shooting ilikuwa nasafiri kwenda Chamazi, unazitazama ile movement yake, go and return ya huyu bwana.
Yeah.
I say ana tanki kubwa. Mwingine labda ni yule fullback wa Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Kuna fullback wa Dodoma Jiji wa kulia,
Anaitwa George Amani Wawa.
George Wawa, George Wawa.
George Amani Wawa, anafanya kazi kubwa, lakini huyu alikuwa ana upepo. Yaani huyu ana upepo alafu majukumu. Uzuri huyu ana balance majukumu. Timu inapokuwa nyuma ya mpira, bwana Nathaniel Chilambo yuko katika line sawa.
Kaba.
Timu inaposhambulia unaona ana overlap. Lakini kwa Azam FC ni kama vile wanaandaa pia biashara ijayo, kwa sababu hao wanaweza wakatumia misimu mitatu mpaka minne na wakafanya kitu ambacho wazungu wanakiita resell. Yaani wanatengeneza resell value, thamani ambayo unaweza ukaitengeneza kwa kumuuza tena mchezaji ambaye ulimnunua. Hawa wote wanauzika misimu mitatu minne ijayo, na bahati nzuri Azam FC wanaelekea kwenye michuano ya kimataifa.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hawa wanaenda kuongeza experience, lakini wanaenda kuitengeneza tena soko lao lijalo. Kwa hiyo kwa kesi ya umri, hata Mkandala, nafikiri Mkandala hayuko katika age ya kuelekea mwisho, bado yuko katika moderate pale katikati.
Katikati.
Kwa hiyo yeah.
Nadhani Mkandala pia mpira ameuanza mapema. Ukimtazama unajua mtu mkubwa hata ukimuona hivyo unajua huyu ni dingi bwana.
Aha. Sawa sawa.
Kama kina Wilshere, kina Rooney wanaonekana wazee, ila walianza mpira mapema sana.
Wameweza mpira mapema.
Yes.
Yeah.
Kwenye usajili huu bado tunabaki katika usajili bado. Dodoma Football Club jana pia nao Anuari wamemtambulisha Collins Opare.
Naam. Naam.
Umetangaza mechi kadhaa za biashara. Mara baada ya biashara kushuka, Collins Opare sasa hivi ametambulishwa jana na timu ya Dodoma na Moses Mpunga, afisa habari wa klabu hiyo, anasema bado wataendelea kushusha vyuma. Opare unamzungumziaje?
Collins Opare ni mshambuliaji mzuri, ana nguvu, unaweza ukacheza katika mifumo tofauti tofauti. Opare pia akacheza.
Kabisa kabisa,
Unaweza ukacheza katika mfumo kutegemea mshambuliaji mmoja. Opare ana nguvu ya uwezo wa kuhimili mabeki, unaweza kaenda katika 4-4-2 ama Opare akaenda pembeni anaweza akacheza.
mmoja kabisa. Yeah. Yeah, kabisa.
Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye ni msumbufu, anapenda kukaa katika mabega ya walinzi. Kwa namna moja au nyingine mimi nadhani Dodoma Jiji wameangalia, kwa sababu Dodoma Jiji pia tatizo lao kubwa lilikuwa ni safu ya ushambuliaji.
Yeah.
Ukiangalia wajina wangu Anwar Jabir alikuwa anajitahidi, lakini anakosa partnership pale mbele.
Anwar Jabiri pamoja na Waziri Junior.
Waziri Junior pale ukiangalia pia kina kidogo kama haija bado yani ile partnership yao haija click.
Yeah. Hapaja click. Yeah.
Kwa hiyo walikuwa na Cleophas Mkandala au walikuwa wanapata shida sana zile pasi za mwisho
Ameondoka ndio.
Sure.
hakuna zinazomfikia. Lakini Collins Opare tunafahamu uwezo wake, alikifanya. Alifunga goli la Yanga kama unakumbuka.
Yeah.
Ilikuwa pasi nzuri sana ya beki wa kule kutoka Uganda. Namzungumzia
Ambrose Awio.
Ambrose Awio.
Ambrose Awio.
Awio, yeah.
Yaka Collins Opare akaangalia safu ya ulinzi akafunga goli.
Sure.
Kwa hiyo mshambuliaji mzuri.
Sawa.
Raia wa Ghana.
Time inatembea.
Ni raia wa Ghana, Collins
Time inatembea
Raia wa Ghana,
Opare ni raia wa Ghana.
tembea. Golisen, Chigo, timu zinabomolewa hizi sekunde kadhaa hivi.
Yeah.
Timu zinabomolewa ambazo zimeshuka. Yaani sina uhakika kama biashara itaweza kulinda wachezaji wake iwatumie kwenye championship.
Na ukiangalia katika usajili timu ambazo zilizoshuka daraja sasa hivi baadhi ya wachezaji watahitaji kubaki katika ligi kuu. Naamini kwamba baadhi ya wachezaji watarudi tena katika timu tofauti tofauti, na timu sasa hivi ndizo zinaanza kutengeneza pesa kwa ajili ya usajili, kwa sababu hizi timu ndogo ndogo zitapata pesa nyingi sana kwa ajili ya usajili. Kwa sababu gani? Kila mmoja anahitaji kuhakikisha kwamba timu yangu mimi nafanya usajili kimakini na naangalia maeneo muhimu kwa ajili, kwa sababu ligi ina ushindani mkubwa sana. Tumeona ligi ya msimu huu na ligi ya msimu wa mwakani kwamba msimu huu unaokuja kwamba itakuwa ligi bora sana zaidi hii iliyoisha.
Yeah.
Twende kuangazia ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20. Imeendelea kwa siku ya jana kwa michezo kadhaa ambapo kundi B Mbeya Kwanza amemtandika Ruvu Shooting bao 3-1 pale katika viunga vya Azam Complex Chamazi, wakati Mtibwa Sugar bingwa wa ligi hii akimtandika Dodoma Football Club bao 4-0. Tazama hapo lakini pia kundi D KMC ametoka sare bao 1-1 dhidi ya Kagera Sugar. Young Africa amemtandika Geita Gold FC bao 3-1. Kijana mmoja akiondoka na kiatu wa Young Africa amefunga bao zote tatu. Leo kuna michezo kadhaa siku ya Alhamisi, Namungo ni wenyeji wa Polisi Tanzania, Prison anamkaribisha Mbeya City, Biashara United dhidi ya Simba Sports Club, Coastal Union dhidi ya Azam Football Club. Ni michezo ya leo minne ya ligi kuu ya vijana chini ya miaka 20. Time inakimbia kweli kweli, tamani pia kuzungumza mengi zaidi, lakini time inatuacha, hatuna la ziada. Kwa niaba ya wenzangu Chigo Master mzee wa kazi, Golise Muro pamoja na Big Brother pale Anuari Mwana Mkama, mimi ni Fradi Astingi Mugoa, The Dynamic Touch Line Master. Tukutane vipindi vingine vya michezo kama pale Sekeseke.
Ladies and gentlemen, chukua hii. Tunafahamu kuwa wewe ni mjanja, ndio maana hadi sasa unamiliki smartphone, iPhone au kifaa.